Mr. Mwangi, as I was saying, sasa unaona washaguza mlima. Ndio hiyo I'm wondering what we will do because now sasa unaona hata mshahara hatuwezi ongezewa ya walimu. Yeah, I'm going to that class, eh? Yeah, see we will nini? Okay.
Mwalimu.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Excuse. Kwani hujaniona?
Wewe, si nilikuambia ukae hapa nje. Mbona unaingia kwa ofisi yangu?
The secretary told me that I enter in the office and wait you here.
No, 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 no. Why should the secretary tell you to come into my office without my approval?
The secretary told me now the parents come.
The secretary is not the owner of this office.
I know, mwalimu, but the secretary told me, showed me inside the office.
Okay, what do you want?
Mwalimu, you told me to come and we talk over the student performance and the balance of the school fees.
Sasa unafaa kukuja kwanza balance. Sasa wewe umekuwa kila wakati unatusumbua na balance. Wacha kwanza mambo ya performance. Balance ya shule tumesumbuana kila wakati. Me, I'm even tired. I'm going to submit your name to the chief because sasa mimi siwezi kuwa kila wakati nakuambia lipa school fees, hutaki kulipa. How do you want even to work out? Mama ya James. Yeah? You said ona sasa you look at your son's nini? Hapa balance ya mtoto wako. Uko na balance kutoka form 2. Balance, ona zile hesabu zote nimekuwa nikifanya. I'm even tired. Mimi sijui hata tunafaa kuongea nini na wewe. Na nikikupigia simu unanitukana kwa simu. Na unataka
Mimi nikakutukana, mwalimu? Mimi nikakutukana?
Hivyo hivyo hivyo, exactly.
Kukuongelesha, kukuuliza mwalimu ni nini mtoto amefanya ni kusema ni kutukana?
Ni kunitukana.
Nimekutukanaje, mwalimu?
Si wewe uliniita funda kwa simu?
Mimi sikukuita funda, ni kitu tu nilikwambia the charger, that one. Kwa sababu pia wewe uliniambia nini, mwalimu? Unaniambia ati mtoto wangu ni dingoingo, hawezi saidika. Sasa hiyo ni kitu gani kuniambia ati mtoto wangu ni dingoingo?
Mimi kama wacha ni kuadvise kama mzazi. Mimi ningekuwa wewe, badala ya kupoteza hizo pesa zote unashinda ukileta hapa, ningekuwa nimepeleka huo mtoto wangu kwa kosa hii, angekuwa amesoma carpentry, akuwa amesoma mechanic na akuwa amesoma mambo ya hata kama ni kutengeneza stima, electronic. Hizo course tatu hawezi kosa kazi.
So unataka kuniambia unanitia mtoto wangu is foolish, stupid and dumb. Hiyo ndio kitu unaniambia.
Ile
Sasa wewe mbona unitolee mtoto shule, uniambie ni mtoto peleke afanye carpentry na clearly kwetu hakuna carpentry?
Acha nikuambie, kama huyo mtoto kuanzia the first exam introduction to high school alipata hii mpaka saa hii ako form 4.
Hakupata hii, unamuonea. Alipata D minor.
Sasa hiyo ni sasa what's the difference?
Bwana unatoa hiyo 1 point. Hii na D minor bora unamtolea 1 point, mwalimu.
Mimi
So what are you suggesting we do?
Me I'm suggesting to we umaliza school fees, tumsukume amalize shule, aende akuwe mwizi or whatever he will become. Wewe ndio mjue mambo yako, kwa sababu hatuwezi kuwa tunasumbuliwa na serikali hapa, hatulipwi mshahara, lakini sasa nyinyi mnakuja hapa kushinda mkitusumbua kama wazazi.
Mwalimu, why would you even call my son ati akuwe why would you call my son a thug? Kwa nini unamuita a thug? Ati wacha amalize shule aende huko akuwe mwizi. Unajua hiyo ni blasphemy. Oh, assassination of character.
Wewe.
Assassination of character kwa sababu sasa mbona unamwambia ati akuwe mwizi? Surely tumekuja kudiscuss on how utamsaidia hata kama ni kulipa extra classes. Okay, najua niko na balance za school fees, but unajua pia economy imeshikana.
Ni ukweli.
Na si ndio imeshikana?
Ni imeshikana.
Lakini sasa mbona uniabiria mtoto wangu akuwe mwizi surely?
Mtoto wako, unajua mtu wa kusaidika anaonekananga.
Na si ndio nimemleta shule asaidike?
Hawezi.
Ama siku ana mwalimu, let me tell you something. Let me school you. You might be a teacher but you don't know the real thing. Not every kid, kila mtoto anakuwaga na speed yake ya kuigiza mambo.
Hakuna.
The same way, ni ukweli. The same way wewe ukakuwa mwalimu na mimi nikakuwa muuza cereal shop. Sawa sawa, mwalimu? Tuko Tuko akili zetu they are modeled in a way that kila mtu ako na speed yake ya kuingiza maneno kiakili.
Na ndio nakwambia.
Na ndio nakwambia pia mimi nisikilize, nisikilize. Watoto kuna sharp catchers wa masomo na kuna slower catchers like my son. Mbona hamtaki kumu accommodate in the school? And I am paying. Am I not trying to pay?
Let me tell you, unajua Waswahili walisema vizuri ya kwamba mahindi hutoka kwa ugali.
Sisi si Waswahili, sisi ni watu wa mlima. Sisi ni watu wa mlima. Mimi kwanza ni wa mlima. Sasa nitajuaje? Mimi am a truthful girl from mlima, Mau Mau fighter. Wacha kuniambia mambo ya Waswahili.
Sawa.
Niambie kama mtasaidia Maika sana. Lakini nimeona hii shule iko na kipendeleo. Mtoto kama hashiki haraka, mnataka kumfukuza.
Sasa hii shule hii ni provisional school. Ungempeleka mahali kama ya ward school yenye hiyo ina accommodate watoto ambao wako na akili kama ya mtoto wako. Sasa wewe unatuletea mtoto unatulazimisha. Sasa tutamfanya aje? Tutamchemshia vitabu, tumchemshie vitabu. Kama ni hivyo unataka, tunaweza kupatia vitabu, tumpatie vitabu za chemistry, vitabu za mathematics, vitabu za physics, uende umchemshie, umpatie hiyo supu, uone kama ataelewa masomo. Otherwise, for now we have tried all we can and he is not understanding. You just wait for him to finish school, aende umtafutie, kama utampatia, umfungulie branch ya kuuza hiyo cereals. Me, you cannot bring the complaints here. Can you?
Mwalimu, wewe ulienda training ya walimu?
Niki?
I thought mwalimu, a teacher. A teacher is somebody who should be very accommodating. And furthermore, when head teacher. Is that how you talk to parents?
Yes. And a former GSU. Nilikuwa
About my GSU, so today that check any bone in my body. Na mbona uliacha kuwa GSU? Kwa sababu wewe hujaenda the right training of a mwalimu. Mimi ni mwalimu, ni mzazi na najua mwalimu anafaa kuwa accommodative.
we,
Anafaa kuwa accommodative. Sasa wewe kama ushaniambia ati niende nichemshie mtoto wangu vitabu. Naenda
okay, umeleta balance. Umeleta balance ya hii school fees.
niko na ngapi? Niambie niko na ngapi hiyo balance.
Uko na around kutoka form 2, I think hapa form 2 uko na balance ya 7000, form 3 uko na balance ya sijui 6000. Haya, form 3 uko na balance ya 8000 na form 4 bado uko na
Na zile viazi zenye nilileta, viazi gunia 5, kwani haziku count?
si tume withdraw, sio zilikuwa worth 2000.
Viazi 2000, kwani viazi gunia moja ni 100?
Kila mtu hiyo wakati alikuwa na viazi. How do you expect?
Nyinyi kwani bado hata kwa soko hazikuwa zinatoka hivyo? Kwa soko tulikuwa tunauziwa 1500.
Sasa tulizirate kulingana na tulileta gunia mbili.
Tano. Za tatu kwani mlikata kati ya ng'ombe zikakula?
Haya, lipa school fees. Unajua ile kitu nafanya mimi hata sitakimbishana na wewe, ilipa ile uko nayo. After KCSE certificate hatutampatia kama hajamaliza hiyo school fees yote. Although sioni kama atakuwa na certificate. Juu unajua atapata tu hii.
Lakini mwalimu mbona hawezi pata hii chidwe? Huyu chidwe wako ndio atapata hii. Wako ndio atapata hii. Na kwa nini mwalimu hamtaki ku accommodate wazazi? Sisi ndio tunalipa school fees ndio mlipwe, lakini hamtu accommodate. The thing that mnafanya ni kuangalia, mnatu look down upon wazazi na mnatuacha tukijiongelesha kwa ofisi. Sasa hata umeniambia nini?
Si nyinyi ndio mlichagua hii serikali? Si nyinyi ndio mlichagua hii serikali? Hii ni serikali ya madharau, serikali ya kiburi na mwache kushinda mkisumbua. Haya, lipa hiyo school fees. Secretary, kuja umpatie namba, kuja uone secretary, tutoke uone secretary hapa akupatie namba ya school fees ya team. I'm going to class. Na siwezi.
Sasa hata hii mkutano haijatoa mazao.
Because you are spoiling my mood. You are unanisumbua. You are unanisumbua. Because I cannot come here. This conversation is coming to an end. Huh?
Inakuja tu anati na hata conversation hatuja have. The only thing you have been doing here ni kunipatia msomo like I am a 1 year old daughter of your daughter. Unanipatia msomo. Na hata school fees yenye nilikuwa nimekuja nao hapa ni 800, 800. Kwani 800 sio pesa mwalimu?
Secretary, kuja utoe huyu hapa.
Jehova.